And today I'm back with an amazing recipe for you guys. Today I'm going to cook for you katlesi ama potato chops. Stay with me to the end. Let's do this, guys. Aya, katika mahitaji yetu ya leo, ingredients zetu ndo hizi kama mnavyoziona, ambapo tuko na viazi tumevikatakata, tuko na kitunguu maji kimoja kikubwa tumekikatakata, tuko na punje tatu za kitunguu saumu, tuko na limau moja nimelikata katikati, niko na pilipili boga, capsicum ama hoho moja nimeikatakata. Hapa ukipenda unaweza ongezea pia ile ya yenye iko red capsicum na ama yellow capsicum. Alafu hapa niko na dania bunch moja pia nimeikatakata. Tukisonga hapa hivi niko na mayai mawili, curry powder kijiko kimoja kidogo cha chai, bizari nyembamba kijiko kimoja pia kidogo, na nimechukua tu some a pinch of black pepper. Ndio hiyo hapo. Hizi zote nitaziponda, nitazisaga ama zikuwe unga. Kama uko na zile za in powder form pia itakuwa vizuri zaidi. Na tukisonga hapa katika hii sahani yetu tuko na minced meat ama nyama kima robo. Hapa tuko na chumvi, tutaweka kiasi yenye tutahitaji na mafuta ya kukaangia. Naomba tuendelee. Weka viazi vyetu kwenye sufuria na chumvi kiasi na maji, alafu tuende tuvichemshe. Lakini kabla tuende kuvichemsha, tutaweka na punje moja ya kitunguu saumu, tutaikatakata tu hii. Haya, tuende tuiwekelee kwa moto.
Vyetu tumeviweka kwa
Wacha tuvifunike ndo vichemke vizuri. Tutarudi kuviangalia kama vimeiva. Kumbuka tunataka viive vizuri kabisa, ambapo tutaweza kuvisiaga ama kuviponda vikuwe mashed. Pilipili manga yetu ama black pepper na bizari nyembamba ndo hizi, tutaitwanga.
mashed yani.
Viazi vyetu vikiendelea kuchemka, tutachukua nyama yetu tuiweke kwa pan. Tutachukua ile kitunguu saumu, acha ni grate hapo, unaweza iponda ama Ukishachukua kitunguu saumu, utachukua sasa na vile viungo vyetu vingine. Hiyo ni ile bizari nyembamba na pilipili manga. Curry powder yetu tutaiweka kabisa pamoja na chumvi kidogo. Halafu tupeleke kwa moto ikapate. Kabla nisahau, pia hapa tutakamulia kipande kidogo cha limau, kipande kimoja. Haya, sasa tuipeleke kwa moto. Ndo hapo tumeiweka nyama yetu kwa moto, tutaikoroga koroga hivyo nini hivyo viungo vichanganyikane vizuri, halafu tuiache ichemke kidogo. Mimi huwa siiongezi maji, inajipika tu yenyewe, kwa sababu pia huwa inatoa maji kiasi, na nyama ya kima huwa inaiva haraka, ina haja hata ya kuwekwa maji. So na mnaona hapa kando viazi vyetu pia viko almost vinataka kuchemka tayari. Haya, tungoje dakika zetu. So guys, wacha tuangalie nyama yetu.
Naona imekauka vizuri, iko tayari kabisa, imekauka hiyo maji. Mpaka kufikia hapa, tutaongeza sasa vile vitunguu vyetu, our pilipili boga. Alafu wale wanaopenda pilipili pia, zile pilipili mbichi, at this point ndo unaweza ongeza. Kama uko na, niwajuze tu, kama wa spices pia unapenda spices mingi, hapa pia unaweza ongeza. Apart from zile nimeweka, unaweza ongeza zingine ama kupunguza. Kama wewe si mtu wa spices pia unaweza toa usiweke spices. Whichever way, they'll come out amazing. Tutaweka pia na dania yetu. Alafu tuchanganye vizuri. Unaona venye iko tamu tayari. Haya, tutazima jiko letu.
Viazi vyetu pia naona hapa viko tayari, vimeanza kuvurujika. So tutaenda kumwaga haya maji, alafu tuanze kuvibonda bonda vikuwe mashed kabisa. Haya, wacha tutoe, tuvitoe kwa moto.
Yes, ndio hivi viazi vyetu tumevitoa kwa moto na tutaanza kuviponda ponda. Kuponda ponda hivi viazi, ukitaka vipondeke vizuri unaviponda kama bado viko moto, ndio vitapondeka bila kubaki na madonge donge. So kama uko na ile masha the better. Yangu sijui nime misplace wapi. Nimetumia tu mwiko. Nachelewa kutafutana nayo, sijui ni jirani aliomba. Vimevurujika vizuri kabisa. So tutaongeza kile kipande chetu cha limau hapa. Na kama pia unapenda turmeric manjano ile ya mchuzi, unaweza weka katika hii stage. Ndio vina ile ni kwa rangi tu. Unataka katlesi zako nje ziko yellow yellow vizuri, utaweka hiyo turmeric. Ukishaweka hivyo utachanganya vizuri. Halafu wacha tuende kwa step nyingine sasa. Haya, nyama yetu ndo hii tumeiweka hapa, tumeitransfer, tumeiacha ikapoa. Na viazi vyetu pia ndo hivi. So tutaanza kutengeneza madonge, ambapo tutachukua donge moja kama hili, unaweka hivi, unatengeneza kama kabakuli hivi, unaweka kwa mkono mwingine. Unaona vile inakaa? Unachukua viazi naweka kama kabakuli, kiasi chako na kuweka hapo katikati.
Alafu utachukua nyama
Alafu sasa utaanza kutengeneza duara. Juu unaweza chukua tena kiasi kingine uzibe. Hapa kunataka ujuzi wa hali ya juu. Inakuwa duara kama hilo, ama kama mnavyoona madonge yetu ndio yametoka hayo ya katlesi. Nimewambia mnaweza tengeneza shape yoyote yenye mnataka, iwe round, circle, squares, nini.
Bora ladha ikue tu pale pale. Ndio haya tutayaweka kando. Alafu katika kibakuli chetu hapa tutachukua yale mayai yetu mawili. Tutaongeza chumvi kidogo. Alafu tutayapiga piga. Tutaya whisk it. Tutaweka mafuta kwa karai. Yakiendelea kupata moto, tutapiga yai letu na tukiendelea na process nyingine tukiangoja mafuta yapate yashike moto. Tuna mafuta ya katlesi huwa yafaa yawe moto, ile moto vizuri. Whisk your eggs until they become whitish in color. Maduara yetu ya katlesi ndo haya. Tutaweka kwa mayai yetu yenye tulikuwa tumeyapiga. Naona hivyo tunaitomasa ndani ya kutomasa kweli. Naweka hapo alafu naweka kando. Nachukua tena ingine. So tutachukua katlesi yetu tutairudisha tena kwa mayai yale yalikuwa yako. Alafu tutachoma hapo, tutaitia kwa moto. Tutaacha hiyo side kwanza iive.
Baada ya
Dakika moja tutageuza hiyo side nyingine. Hakikisha unageuza polepole ndo zisipasuke. Haya, huu upande mwingine pia dakika moja uko tayari. Tunatoa.
hapo ndo tumefika
Alafu tumefika mwisho wa video yetu ya leo. And here's our today's menu. Take a look guys, our katlesis are ready.